Ni katika mtaa wa Githurai hapa jijini Nairobi, umati wa watu ulikusanyika kushuhudia tukio ambalo liliwakosesha wakazi usingizi tangu jana, na inasemekana kuwa washukiwa wawili waliuawa kwa kupigwa risasi. Yadaiwa kuwa Felix Nyang'ang'a pamoja na mkewe walifuatwa na maafisa hawa wa usalama kutoka mtaa wa Westlands jana saa 12 jioni hadi hapa nyumbani kwao. Baada ya kuamrisha wakazi wa nyumba hizi kutoka mmoja baada ya mwingine, wawili hao walikataa huku wakialika ubadilishanaji wa risasi baina yao na polisi hadi saa 1 leo asubuhi. Hata hivyo, juhudi zao hazikuota maua na hatimaye wakauawa.
The information had been given by the members of public, and so we appreciate the cooperation given by the members of public within this area of Githurai.
Wawili hawa walikuwa na mtoto wa miezi 8 aliyeponea chupuchupu na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kasarani kwenye makabiliano hayo. Afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Kasarani Augustine Thubi aliongeza kuwa washukiwa hawa walikuwa wameishi katika mtaa huu wa Githurai kwa miezi 2 pekee na waliweza kupata risasi 64 na gruneti 2 huku 4 zikiwa zimetumiwa na washukiwa hawa kumenyana na polisi.
We still appeal to the members of public to continue cooperating with us in any kinds of such kinds of operation so that we can flush out these criminals.
Kwa washukiwa hawa ilikuwa siku mbovu iliyotiwa kikomo, lakini kwa wakazi wa Githurai ni kikomo kwa visa vya uhalifu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.